Sasa basi ngoja nikachukue ndoo nyingine niende nikamalizie.
Maana huyo mjomba wako anakutaja kila wakati. Ngasema upumzike. Hizo ndoo zingine utamalizia baadaye mwali wangu.
Sawa.
Sasa basi ukachukua chanua basi nikusuke.
Sawa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, karibu.
Asante, samani. Nilikuwa namuulizia Mahabari.
Unamuulizia Mahabari?
Ndiyo.
Kwani Mahabari nani yako mpaka uje kumuulizia hapa?
Mahabari ni rafiki yangu. Na leo ni siku ya tatu sijamuona. Kwa hiyo nikaona ni bora nje nimuulizie hapa kwao.
Sawa. Mahabari hapa hayupo. Ameenda shamba bado hajarudi.
Sawa. Ngoja nimfuate huko kwa shamba.
Mko yangu bwana. Naona umepooza wivu tena.
Aka.
Wewe hata usijali, Mahabari wa kwako mimi huyu hata simfahamu.
Aka mimi hata sipo hivyo bwana shangazi.
Malkia, shida ni nini? Mbona una maumivu makali katika moyo wako? Nimekuja hapa kama mlinzi wako. Naomba uniambie shida ni nini?
Fatuma, nampenda sana Mahabari. Lakini Mahabari hataki kunielewa. Naona anaumiza tu hisia zangu. Kila ninapojaribu kumwambia hanielewi. Najawa na hasira mpaka nadiriki kunyonya damu za wanadamu. Lakini bado ye hilo halijui. Sijui hata nifanye nini. Kiukweli nampenda sana Mahabari.
Usiseme hivyo Amina. Hii dunia ni ya mwanadamu. Hivi unafikiri wanashindwa kutuzuru sisi? Achana na huyo Mahabari.
Unasemaje wewe? Sikiliza nikwambie. Wewe ni nani ambaye unaingilia mamlaka yangu? Na naweza nikakunyoshea kidole ukadumbukia huko kwenye gereza. Hivi unajua ni jinsi gani mimi ninavyompenda Mahabari? Hakika ungelikuwa sio rafiki yangu wa karibu, Fatuma, ningekufanya kitu kibaya sana. Halafu hata baba akikuuliza, mwambie nimeenda kumtafuta mwanaume ambaye ninayempenda. Naomba utoke. Toka mbele yangu.
Sawa.
Nawasumila wana mjeje gumbodigwa, nawasumila wana mjeje gumbodigwa. Nimie mamni wana wasumila wana mjeje gumbodigwa, nawasumila wana mjeje gumbodigwa. Kuja mjeje nian, kuja mjeje nian. Nimie mamni wa, nimie mamni wa, nawasumila wana mjeje gumbodigwa, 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 nawasumila wana mjeje gumbodigwa.
Amina, ili gogo nimelitoa mbali sana na isitoshe ni zito sana. Kwa hiyo naomba nipite tafadhali. Kwa nini unanizibia njia?
Sikiliza nikwambie Mahabari. Babangu, mamangu wananijua vizuri sana. Ninapomnyoshea mtu kidole, basi amri yangu haipingwi. Kwa hiyo sitaki nikunyoshee kidole ukaenda kufungwa kwenye gereza kubwa, wazazi wako wakakupoteza. Na yote haya nafanya kwa sababu nakupenda. Sasa basi, nataka unipe jibu moja. Unanipenda au hunipendi?
Kwa hiyo unataka kunipiga? Hebu nionyeshe hicho kidole afu nione kitachonikuta. Kwa nini unaendelea kunitisha? Amina, mimi ni mwanaume ambaye nina misimamo yangu. Tena nina misimamo thabiti. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akatetelesha msimamo ndio nao. Amina, nikueleze mara ngapi? Amina, hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Na isitoshe, Amina, wewe ni binti wa Kiislamu. Naamini unafahamu vizuri maandiko. Haukumbuki kwamba Mtume Muhammad alimwambia Abrahabi kwamba hasira ni nusu ya uchizi? Kwa nini hutaki kunielewa ninachokwambia? Mimi nina mtu mwingine ambaye nina hisia naye na ndo ninampenda. Kwa nini unataka kukatili nafsi ya mtu? Kwa nini unataka kukatili mapenzi yangu? Mimi nimekwambia sikuhitaji Amina. Kubali basi na uelewe. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi hivi?
Hapa nilipo nimezungukwa na walinzi zaidi ya 21. Nikitoa tu amri yangu, wewe unakamatwa. Sitaki ifikie huko kwa sababu nakupenda sana. Sasa basi, labda tu nataka nikuonyeshe mimi ni nani.
Ha. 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 Ha.
Habari yako dada?
Salama mzima.
Salama. Naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Fatuma, sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Amina. Kuna tatizo?
Ah, hakuna tatizo. Ila samahani dada. Unajua mimi ni mwanamke mwenzako. Nilikuwa naomba kujua we na Mahabari mpo vipi?
Oh, Mahabari. Mahabari mimi ni mpenzi wangu na tunapendana sana tu. Na kuna siku niliahidiana naye, lakini baada ya siku 3 nzima sijamuona, na ndio maana nilifika pale kwao kuja kumuulizia, vipi, kuna tatizo?
Unajua mimi nimeamua kukuuliza hivyo kama mwanamke mwenzangu kwa sababu mimi pia Mahabari ni mpenzi wangu na tayari ameshanitolea posa nyumbani kwetu. Sasa naumia kuona kwamba ana mwanamke mwingine wa nje. Yaani tupo wanawake wawili bila maendeleo yoyote. Naumia sana kuona hilo. Ndio maana nimekuuliza. Lakini sijakuuliza kwa ubaya wala nini.
Ah, sawa. Mimi ni mpenzi wangu, iko hivyo.
Ndio faraja yangu, na haya maneno ninayoyaongea yanatoka kwenye kitako cha moyo wangu.
Basi sawa. Kwaheri.
Hivi kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini umenifanyia hivi lakini? Kama ulikuwa unitaki ungeniambia tu. Kwa nini unanitesa lakini? Machozi yangu ni kama samaki majini, hakuna kunifuta. Kwa maana yule ambaye anastahili kunifuta ndio anayeniliza. Amini usiamini, chozi huwa haliachi doa, huwa linaacha alama. Ipo siku Mahabari, utaona michirizi ya machozi yangu iko imegandiana juu ya mashavu yangu. Hapo ndo utakapogundua kwamba mimi ndiye mwanamke wa dhati kuliko mwanamke wako aliyekuja nyumbani kwenu.
Feti mpenzi wangu, unajua moyo huficha siri ambazo kwa macho huwezi ona. Najua kwa macho yako huwezi kuona upendo ulioko ndani yangu, lakini hata kwa vitendo Feti, hata vitendo vioni. Huoni vitendo vyangu jinsi gani nakupenda? Feti, nimekueleza kabisa kwamba mwanamke yule mimi sijui ametokea wapi. Unavyojua ninavyokupenda, ninaweza nikaruhusu kweli mwanamke aje nyumbani kwetu aniulizie?
Hapana mama, yule ni mwanamke wako. Sasa kama sio mwanamke wako alipojaje nyumbani kwenu? Kama sio wewe ndio umempeleka.
Feti, asilani abadani, siwezi kufanya hilo kosa. Siwezi kumruhusu mwanamke nisiyempenda aje nyumbani kwetu. Feti, mimi nakupenda sana. Feti, kumbuka mimi ni mtoto yatima. Feti, sina baba wala mama. Feti, faraja yangu ni wewe. Tambua wazazi wangu wapo ambao ni mjomba na shangazi yangu, lakini nakutegemea sana wewe mpenzi wangu, kwa sababu nina upendo dhidi yako. Labda nikukumbushe kitu Feti. Unajua Mungu alipomuumba Adamu alitaka faraja yake iwe Hawa, lakini pia Mungu alipomuumba Musa alitaka faraja yake iwe fimbo. Lakini vivyo hivyo Mungu alipomuumba Ibrahim alitaka faraja yake iwe Sara. Mungu aliponiumba mimi alitaka faraja yangu iwe wewe. Faraja yangu iko wapi? Iko wapi faraja yangu wakati umenikasirikia? Iko wapi furaha yangu? Amani yangu itatoka wapi Feti? Sawa, jua umenikasirikia. Najua utamani hata kuniona, utamani hata nikusogelee. Nimekubali. Lakini tambua Feti, nakupenda sana. Feti, hakuna mwanaume atakuja kukupenda kwenye maisha yako kama ninavyokupenda. Sawa, mimi naenda.
Mjomba. Mjomba. Mahabari.
Mjomba. Shikamoo mjomba.
Marahaba. Vipi? Kwema kweli?
Ni kweli mjomba, mimi nina matatizo na kiukweli nahitaji sana msaada. Na changamoto nyingi ambazo napitia mjomba, lakini sijui kama nitazitatua vipi.
Sasa mjomba, kweli umenizunguka. Funguka. Tatizo nini? Kitu gani kinakusumbua mjomba wangu? Eh?
Mjomba, tatizo ni mapenzi. Kuna mtu ameliingilia penzi langu. Kuna siku moja tulikaa mimi na mpenzi wangu Fatuma. Tulipatana kukutana kwenye mti mkubwa usiku ili tuongelee habari yetu ya mapenzi, ili kulienzi penzi letu. Lakini Fatuma hakutokea kwa sababu alikuwa anaumwa tumbo. Lakini kuna mdada ndo alikuwa ametokea, mimi nikafikiri ni Fatuma. Kwa hiyo nikawa nimeongea naye, alikuwa amegeukia mti, amenipa mgongo. Baada ya kuongea naye sana, baadaye akageuka. Alipogeuka nikagundua sio Fatuma. Basi hapo ndo kisa kilipoanzia. Toka hapo akawa ananitokea, ananiambia ananipenda, muda mwingine ananijia, anahitaji msaada, namsaidia, sijui kama ni jini.
We.
Lakini kumbe huyo mwanamke ni jini, na ndio huyo aloingilia penzi langu. Sasa mjomba, mimi najiuliza, yaani mimi nawezaje kushindana na jini? Nina nguvu gani? Nina uwezo gani mimi wa kushindana na jini? Na mimi kusema kweli sitaki kuachana na Fatuma kwa sababu Fatuma mimi nampenda kutoka moyoni. Fatuma unajua ndio maisha yangu. Hapa kijijini mimi sina mwanamke mwingine. Nafikiri mjomba unanifahamu vizuri.
Ili tatizo. Kama kweli wewe umekutana na jini, ni tatizo ni kubwa sana. Sema kwa sababu mimi mjomba wako ni mtu wa kuzunguka hapa na pale, yani kule na kule. Kwa upande wangu mimi sina shida kwa hilo swala lako.
Ni kweli mjomba unavyosema, kwa sababu kati ya wanaume wapole, wanyenyekevu, wenye heshima, wenye kuchapa kazi, wenye kuishi na mtu vizuri, yani mwenye kuishi na kila mtu vizuri hapa kijijini, na mimi nimo. Lakini kwa nini nakutana na changamoto kama hizi mjomba?
Wewe nisikilize mimi. Mimi si ndo mjomba wako?
Ndio.
Eh?
Ndio, nakusikiliza sana mjomba.
Napaswa mimi wewe nikusaidie. Kwa sababu kwanza wewe jinsi ulivyo hapa kijijini unatambulika sana. Sio mkorofi.
Ndio.
Ni mtu ambaye unafanya kazi kwa uangalifu. Sawa? Na kweli ukipewa kazi na mtu yoyote unafanya kazi vizuri kabisa. Cha msingi cha kufanya, na mtaalamu wangu huyo bwana huyo yuko vizuri. Ana majambo. Tena ana majambo, yuko vizuri. Kwanza nashukuru sana ili swala muda mrefu sana mimi umenifikishia.
Kwa hiyo mjomba, unataka uniambie kwamba hili tatizo langu mimi litaisha kabisa na nitasahau?
Yaani nakwambia vipi? Hilo swala lako yani halina shida. Kwanza huyo mtaalamu wangu mimi mwenyewe pia namkubali sana. Bwana mdogo tu ukimuona lakini balaa, anachapa kazi huyo. Unajua ndio nani? Mjomba, ondoa shaka, nisikilize mimi.
Yaani mjomba, utakuwa umenisaidia sana. Kwa sababu gani mjomba? Mimi natamani hata hivi karibuni niweze kufunga ndoa na Fatuma, lakini kikwazo ndo kinakuwa cha huyu tu jini. Lakini kama ikitokea tukamdhibiti, mimi naamini itakuwa ni nafasi yangu nzuri sana ya mimi kuishi na Fatuma.
Mimi pia mimi nalifahamu mjomba. Najua kabisa kwamba wewe na Fatuma mnapendana sana. Na mimi mwenyewe nataka nipiganie ile penzi lenu mpaka muje kuoana.
Nitahitaji sana baraka zako wewe na shangazi.
Punguza pressure. Acha na masuala ya kuwazawaza. Swala lako limefika kwa mjomba wako.
Asubuhi mdogo wangu.
Salama. Shikamoo dada.
Marahaba. Mbona kama huko sawa?
Ni kweli dada, siko sawa. Maana ukiangalia mahusiano yangu mimi na Mahabari sasa hivi na ndoto ambayo nimeota jana, nahisi kabisa kuna mtu anaingilia mapenzi yetu.
Shaanza habari zako za wivu. Haya, ndoto na wewe wapi na wapi? Kwanza nihadisie ndoto yako.
Niliota kuna mdada alikuja kugonga nyumbani kwetu usiku akiwa amevaa baibui jeusi na mtandio mweusi. Nilipokuja kumfungulia hakuzungumza chochote, aliondoka. Nikaamua kumfuatilia. Nilipofika mbele nilimuona akiwa amekaa kwenye mti akiangalia juu ya mti. Baada ya hapo nikamuuliza, kuna tatizo gani? Mbona umekuja nyumbani kwetu halafu hujazungumza chochote? Hakunijibu chochote pia. Aliondoka na kutokomea vichakani. Sikusita kumfuatilia. Nilipomuuliza tena, mbona umekuja nyumbani kwetu na haujazungumza chochote? Aligeuka. Alipogeuka niliona akiwa amebadilika macho. Akaniambia kwamba anamtaka Mahabari.
Pole sana mdogo wangu. Ila shukuru Mungu na dada mzuri tu. Sasa basi, ingia ndani jiandae. Kuna sehemu nataka nikupeleke. Fanya chap chap.
Mahabari mpenzi wangu, naomba unisamehe sana kwa yote nilokufanyia. Kwa maana siku ile tuligombana sana. Sikutegemea kama mapenzi yetu yangeharibika kiasi hiki. Lakini pia baada ya kuona kuwa hatuko sawa kwenye mahusiano yetu, pia naota ndoto ambazo sizielewi. Dada aliamua kunipeleka kwa mganga. Mganga alivyotuambia anaweza akatusaidia mapenzi yetu yakarudi kama zamani. Inabidi twende mimi na wewe, kwa maana mapenzi yetu yameingiliwa na jini, na huyo jini anakupenda sana. Na pia kwa jinsi unavyonipenda, naamini tu utanisamehe.
Fatuma, unanipenda?
Ndiyo nakupenda.
Fatuma, unanipenda?
Ndiyo nakupenda.
Fatuma, unanipenda?
Mahabari, ndiyo nakupenda.
Huyu unanichanganya sana. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Haya, lini tunaenda kwa mganga?
Hii? Yaani sikutegemea kama unaweza kukubali kirahisi rahisi hivi. Sawa, mganga aliniambia kuwa twende kesho asubuhi.
Nikwambie kitu. Yule mwanamke ambayo ulimuona ndio jini. Nilishindwa tu kukwambia kwa sababu ulikuwa na hasira. Lakini ameshanitokea mara kadhaa. Na hata zile njia ambazo alikuwa akinitokea, sasa hivi nimekuwa sipiti. Na wakati mwingine hata nyumbani ananitokea.
Maskini. Pole mpenzi wangu.
Asante. Ila naamini kwamba hili litaisha na tutashinda.
Mahaba, leo kikiumbe ndio mwisho wake.
Mahabari, unachokifanya sio sahihi. Sasa labda tu nikwambie, katika dunia hii hakuna kunidhibiti.
Leo ndio mwisho wako. Sisi wanadamu tumeumbiwa kila kitu kuweza kufanya, uwezi ukashindana na sisi. Leo ndio mwisho wako. Mahaba.
Kuanzia leo Bwana Mahabari, Kheri Mahabari, huyu ni mke wako halali kabisa, Bi Fatuma Hashim. Kuanzia leo huyu Bwana Heri Mahabari ni mume wako kabisa, kutokana na yaliyopita hapa. Bwana Heri Mahabari, karibu usogee na mke, karibu ya mkeo. Karibu sana. Karibu sana.
Aya ya kuone watalidi nyumbani kutembea.
Aya ya kuone watarudi nyumbani
kutembea.
Aya ya kuone watarudi nyumbani kutembea.
Aya ya kuone watarudi nyumbani kutembea.
Kwaheri baba na mama kuonana majaliwa.
Aya baba na mama kuonana majaliwa.